Shambuliwe. Tunza nafsi yako isishambuliwe. Tunza nafsi yako isishambuliwe, ama nafsi yako isichimbiwe shimo. Tunza ni kuhifadhi, kutunza ni kuweka, kutunza ni kuficha, kutunza ni kuweka kitu kisibiwe, kutunza ni kuficha kitu kisishambuliwe. Ilikuwa nimezungumza vizuri sana na watu wa ibada ya kwanza, nikasema nafsi ni mtu mwenyewe, yaani nafsi ni mimi mwenyewe. Unanisikia? Huyu anayesema ndio nafsi yenyewe. Sanamu akaliweka hapo, limekaa hapo na macho yake na miguu na mikono na meno na majicho na vyote, lakini halisemi, halinusi, halipopoi wala halifanyi chochote, limekaa tu. Baada ya hapo akalipulizia pumzi ya uhai, akasema akapuliziwa pumzi ya uhai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu akawa nafsi hai. Umesikia? Mtu akawa nafsi hai, akaanza kusema, akaanza kuongea, akaanza kusema, akaanza kupopoa macho, akaanza kunyosha mikono, akaanza kusimama. Hivi naongea na mtu unanisikiliza vizuri? Kwa hiyo nafsi ni kitu cha msingi sana kukitunza. Nafsi ni kitu cha pekee kukitunza. Tunza nafsi yako isishambuliwe na watu wabaya. Nafsi yako ni kitu cha muhimu kuhifadhi. Epusha na vitu vyote vya taabu vinavyoweza kukuletea shida kwenye mazingira yako. Wengi tumepoteza nafsi zetu, tumezitia makovu na majeraha kwa sababu tuliruhusu maneno yakatoka mtaa wa 18 yakaingia ndani yetu. Naongea na mtu, naongea na mtu. Tuliruhusu maneno yakatoka upande wa 6 yakaja upande wa 10 kutushambulia. Hatukuruhusu moyo waachilie, tukaruhusu yakakaa ndani na yamesababisha majeraha. Leo kama kuna watu tumewazika, tumewazika kwa sababu walisikia maneno wakayaweka ndani ya mioyo yao, kisha yale maneno yakazalisha magonjwa. Leo walio na pressure ni kwa sababu ya taarifa walizozipokea. Naongea na mtu. Walio na sukari ni kwa sababu ya taarifa. Tulikuwa na mwalimu wiki iliyopita alitufundisha parefu sana, tukapokea tukayaweka ndani yetu kwamba wakati mwingine hata jirani yako kwa maneno anayozungumza anaweza akasababisha maumivu ya mwili wako. Yaani yale ulionayo inawezekana isiwe mwili tu umechoka, hapana, ila kuna mtu nyuma. Naongea na mtu. Kwa hiyo kwa namna hii, tunza nafsi yako kuliko vyote unavyoweza kuvitunza. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ufanyavyo nini?
Uvilindavyo.
Uvilindavyo. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako, muulize, huwa unalinda moyo wako au unauacha uliwe na kunguru? Sasa kitendo cha kusema kunguru, kuna mtu anawaza kunguru kama kunguru. Kuna kunguru kama mtu yako. Ana jambo jema na wewe, anaweza kukuacha kwenye mlima akakwambia shuka na huwezi kushuka. Naongea na mtu. Sio kila unayemuona ukamchekelea mbele yako, hujui anachowaza ndani ya moyo wako. Naongea na mtu eh? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Punga mikono yako hivi, sema Yesu nikumbuke.
Yesu nikumbuke.
Hata kama nilionao hawataki kunikumbuka, mimi naomba nikumbuke, wewe unikumbuke. Hata kama walio upande wangu wanasema wananikumbuka na kumbe hawanikumbuki, mimi nikumbuke. Sema Mungu nikumbuke.
Mungu nikumbuke.
Haleluya.
Amen.
Ni sana ni wakati wako wa wewe kuelewa unachotaka kifanyike ndani yako. Lakini kitu ninachokusisitiza, linda moyo wako. Moyo wako. Sema moyo.
Moyo.
Moyo wako linda. Zuia wadudu wasiguse moyo wako. Zuia watu wabaya wasiguse moyo wako. Moyo hauna spare. Wakisha uharibu umeharibika. Ngoja nikwambie kitu. Ikifika mahali mkivurugana, mkivurugika, mnatafuta mtu wa kuwasuluhisha, si ndio? Lakini hata mkisuluhishwa, ni Watu waliamua kukaa mpige story, lakini moyo wako unasema huyu amesema tu hapa, tukitoka hapa atafanya yale yale, si ndio? Eh? Na likitokea akafanya yale yale, unasemaje? Yako wapi? Si nilisema? Mimi nilisema huyu aliamua kusema tu mbele za watu, lakini anachowaza moyoni anajua mwenyewe. Huyo ni nani? Ni binadamu. Sema binadamu. Rudia, sema binadamu. Kwa hiyo ni muhimu, muhimu, muhimu kutunza moyo wako kuliko vitu vingine ambavyo ungeweza kutunza. Ficha nafsi yako, ficha moyo wako, ndio uhai wako. Kinachokufanya unapumua, unahema ni moyo ulio nao. Ukiingia shida, hata moi haina spare ya moyo. Sasa saa ingine anafanya hivi, kumbe sio kwamba anakufa, anaamua kufanya mazoezi na amelala kitandani. Alafu nasikia dokta anasema anazungusha hapa, anazungusha, anaanza rrrr. Si unasema unaniua wewe? Kwa hiyo ni ngumu sana, ni ngumu, ilishashindikana. Lakini pia okay, ameshakufa, na mtu akifa hawi wa baridi saa hiyo hiyo, si ndio? Anaweza kakaa hata nusu saa ama isaa kabisa, bado wa moto. Manake kule ndani hata damu haijafanya nini, haijaganda. Haya, wameshindwaje kuchukua huo moyo? Wakautoe polepole, waende kwenye moyo wenye tundu, wafanye operation, wahamishe moyo, wapachike ule uliozima, uzimuke. Si ni wataalamu? Tukifika hapo, manake tunamchokonoa Mungu. Tuko pamoja? Anasema mwanadamu hatafanana na mimi kwa kazi zangu. Lazima za mwanadamu zionekane za mwanadamu na za Mungu zionekane za nani? Shika mwenzako mkono, mwambie elewa. Shika mwenzako mkono, mwambie elewa. Kuna mambo ukiyafanya mbingu zinajua umefanya, na kuna mambo usipofanya mbingu zinajua hujafanya. Kuna mambo usipoyafanya kwenye moyo wako unakuwa upo, lakini ni kama umejiweka huru kwa kila anayepita afanye anachotaka. Elewa? Tatizo nataka wafanane na wewe, yani wakuelewe ulivyo, waelewe na mazingira yako. Hata Yesu walishindwa kumwelewa, ndio maana walimuua. Umenielewa? Usitake kufanana na wao. Wakati wanakuita mwanga, wewe ndio unanyua na mikono kabisa. Maana kama mchawi alianza Mungu kuroga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja eh? Kama mchawi alianza nani? Tena kama wewe ni mnene, weka na mikono hivi. Kama wewe ni mwembamba, tembea kabisa, susa mwili. Ili wajue kachawi kale kalikokosa supu kanapita. Tembea, usitembee kama umenyeshewa mvua. Ninachozungumza hiki namaanisha kwenye moyo wako usipokee ujumbe wenye kukuumiza. Umenisikia? Unapopokea ujumbe na kuusukuma ili usikuumize, maana yake utarelax. Alafu wao watasema kale kachawi kale kabibi kale kamama kale na hivi kamenyimwa supu. Wewe ndio kabisa unazidisha. Na kama unaenda kwenye maombi, nenda kamwambie Bwana, nimepita wanazungumza baba. Nimepita kati yao, nimesikia wanasema mimi naroga. Mzee, niongeze uchawi. Haleluya. Baba, niongeze tunguli nyingine, nipe tunguli nyingine ya kuwatungua. Unaenda madhabahuni na wewe, niongeze tena pigo lingine, lile halijawatosha. Niwapige jua linawaka. Hivi unaniona nazungumza eh? Ili ukipita waseme hey, sasa kaongeza ndumba nyingine kubwa yake. Yaani yule sasa hivi hasikiki, haambiliki. Na hiyo njia umehama, kula kwenyewe huli tena. Ulikuwa unafyeka chapati tatu na kula moja tu. Tatizo nini? Wamenisema vibaya. Wamenisema vibaya. Na ukiona mtu namna hii kila siku anatangaza mifungo, jamani, wiki ijayo mfungo. Jamani, tufunge siku 3 kavu. Utakuja kuua watu wewe. Tangu mwanzo hapo mpaka na leo. Anasemaga tu atatenda, atatenda. Aliwahi kutenda. Umemsumbua mbaba watu kutoka huko mjini aje akuombee huku nyumbani kwako. Una uhakika vitu vitakaa sawa? Una uhakika huyo Mungu wako atakujibu? Akazungumza maneno pale vingi vingi. Asema mbona mnaangalia wakati mwingine tunakopi vitu ambavyo viliandikwa kwenye makaratasi na si Mungu alisema. Hivi unasikia? Nikamwangalia yule Na nimekuja hapa kufanya huduma kwa ajili ya huyu baba. Ana mtoto wake, ana miguu lakini na matege. Yule nilienda kwake akatoa macho. Wakageukiana wao kwa wao wakaulizana, kwani wewe umeongea na huyu? Na yule akamuuliza, kwani wewe ulimwambia habari zangu? Alafu wote wakabaki sasa wamenitazama hivi. Nikawaambia niendelee nisiendelee? Asema unaweza ukaendelea tu ukijisikia. Anayejibu ukijisikia ni yule niliyomkuta na rafiki yake ambaye rafiki yake ndio ameniita mimi. Nikamwambia vizuri, na hata sasa unawaza kumwacha mkeo maana umekutana na Jacqueline mtoto wa Kichaga. Akalegea akakaa hivi akasema, mimi nafikiri wewe utakuwa na mdudu kichwani. Nikamwambia sio mdudu tu, nitakuwa na wadudu ila wanaonionyesha vizuri, sio wanaonipeleka vibaya. Yule baba akasema sasa kumbe wewe hatutaki kuongea tu mbele za watu. Akamwomba rafiki yake, naomba akimaliza kwako aje na kwako. Nikamwambia nikija kwako mzee ukalipia. Sasa mbona mpigi makofi wote? Hamuna, acheni roho mbaya, ongeza makofi. Nikamwambia mwenzio kalipia. Kama nakuja na kwako na wewe lipa nauli ya mjini Dar es Salaam mpaka hapa. Na alichoandaa mwenzio akilipa na wewe ulipe. Akarudi akasema sasa huu ndio uongo, huu ndio uongo. Nikamwambia waongo mimi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mnatoka hapa mnaenda wapi? Kanaani, kwenye nchi ya maziwa na asali. Walipoenda waliyakuta maziwa, walikuta asali. Tikiza mwenzako mwambie wewe na akili wewe. Walichokuwa wanatakiwa wakifika nchi ya Kanaani, wailime iwapatie mahindi, watengeneze mizinga ya nyuki wapate asali, wafuge ng'ombe wakamue maziwa. Halo. Kale kababa akasema huyu jamaa ana misemo hadi ashindwi. Nikamwambia wewe kama unataka unikaribishe, wewe nikaribishe tu. Maneno mengi acha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hivi ngoja nikwambie, kama unataka kufikiria kweli kwamba hivi vyote vilikuwa vinaenda mahali popote, uwe mvumilivu. Mambo mengine kungoja, vitu vingine kutengeneza ili vikuletee nini? Faida. Haleluya. Nchi ni ya baraka, maanake ukipanda chochote utavuna, ukifuga mifugo utapata maziwa, ukiweka mizinga utapata nini? Wewe kuna asali inatokaga bila nyuki, si utakuwa mwehu kama utaenda ukisubiria kwamba unaenda kuilamba, haya imetoka wapi? Unanielewa? Unanielewa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alisema anakuja, amekuja. Ameshakuja. Umezaliwa wewe, umezaliwa na bibi yako na mama yako, mama yako alizaliwa na bibi yako, na bibi yako alizaliwa na bibi yake bibi. Yesu ameshakuja. Mimi ni kizazi cha ngapi? Yesu kaja. Kwa tafsiri hiyo unaweza ukasema nini? Yesu mwongo. Si ndio? Amesema tazama naja upesi. Amekuja upesi. Sikiliza, kuja atakuja tu. Ila ukiwa na haraka nenda utamkuta. Ukimkuta mtakutana, atakwambia nakuja. Haraka nenda. Utamkuta, ukimkuta atakwambia nateremka. Simama na Mungu na uelewe unachokifanya ndani yako. Usiangalie na kusikiliza watu wanazungumza nini, watu wabaya. Wengine ni madaktari wamepandikizwa miroho ambao ndani yao haieleweki. Unaingia kwenye hospital unakumbana na taarifa ambazo hukuwahi fikiria kwenye kichwa chako. Unaweza ukaruka na mguu mmoja mpaka nje. Kilichosababisha uruke na mguu mmoja ni taarifa ulizozikuta. Ushawahi kuona mtu amesahau kanga ndani? Amesahau kitenge ndani? Amesahau kofia ndani? Unaelewa? Kuna kofia iko pale, ile ni ya pili, si ni ya tatu. Wanakujaga hapa wakikutana na kile Mungu anasema wanasahau. Kwa sababu mtu amekuja hapa ameshapigwa, amekuja na taarifa.
Za mateso kwenye mwili wake. Anapokutana na hapa anaambiwa huna shida, uko sawa, nenda kale makande na ugali na soda, fyeka. Hana sukari, hana presha. Kidogo alikuwa akinywa soda tu, presha imepanda, si presha imeshuka, si sukari imefanyaje? Haya, leta soda, tutusa, dugudugu, leta mandazi, shona. Unajisikiaje? Niko poa. Utakumbuka hili lemba, utakumbuka hili lemba, utakuja kukumbuka huko kwenye basi, hili lemba langu. Kwa nini? Taarifa uliyokutana nayo. Na ndio maana hata walio wengi mahospitalini wanasahau vitu vyao, wanaweza kasahau hata begi yake. Kwa nini? Taarifa alizokutana nazo kwa dokta nyingi zinakuwa za kuua. Nasikia una uvimbe mkubwa kweli, hivi ulikuwa wapi siku zote? Unajiuliza, uvimbe mkubwa siku zote, na umeanza juzi, nasikia tu juzi vinafinya finya uvimbe umekalia wapi? Halo, una uvimbe mpaka kwenye kizazi. Sasa unajiuliza kwenye kizazi na mimba unabeba, huo uvimbe nani kaweka? Tikisa mtu mwambie binadamu wabaya. Kuna mtu anasema unasema sema tu usome maandiko. Ngoja nisome. Zaburi ya 35 mstari wake wa 24. 24. 35 24.
Unihukumu kwa haki yako, ee Bwana Mungu wangu, wala usinisimamize. Wasiseme moyoni, haya ndivyo tutakavyo. Wasiseme tumemmeza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia tena.
Ule mstari wa 24 inasema, unihukumu kwa haki yako, ee Bwana Mungu wangu, wala usinisimamize. Wasiseme moyoni, haya ndivyo tutakavyo. Wasiseme tumemmeza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasiseme tumefanya nini?
Tumemmeza.
Tumemmeza. Wasiseme tumemmeza.
Meza.
Haya maneno anazungumza Daudi. Labda niseme kwa haraka haraka ule mstari wa kwanza. Anasema, e Bwana, utete nao wanaoteta, upigane nao wanaopigana. Huna sababu ya kupigana na mtu. Anayekupigania ni Mungu wako. Umenielewa ninachosema? Anasema ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Punga mikono yako hivi. Tunza nafsi yako kuliko vitu vingine. Umenielewa? Uiambie nafsi yangu. Daudi anasema uiambie nafsi yangu. Uiambie nini?
Nafsi yangu.
Nafsi yangu. Mimi ni nani?
Wokovu wako.
Mimi ni wokovu wako. Haleluya. Mimi ni wokovu. Sio uambie mwili wangu, uiambie nafsi. Na ndio maana nakwambia linda nafsi yako kuliko vitu vingine unavyoweza kuvilinda, ili mbegu mbaya isije ikaachiliwa kwako. Tunza nafsi yako. Angalia mstari unaofuata. Anasema waibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuria mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Umeelewa? Wameichimbia shimo nini?
Nafsi yangu.
Nafsi. Wameichimbia nini?
Shimo. Nafsi yangu.
Yaani unaishi lakini watu wameshakuzika. Unaishi lakini watu wameandaa kaburi. Unapita huku na huku lakini kumbe kuna kaburi. Wajinga wakijua muda na saa inaweza geuka. Haleluya. Na mimi nasema kwenye mtego wowote waliokutegea, Bwana na ugeuze. Ugeuke watazame wao.
Itika tena amina. Rudia tena sema amen. Rudia tena sema amen. Pigia Bwana makofi ya pesa. Shimo ambalo wamechimba si saizi yangu, ni saizi yao. Sasa liwe kachimba jembamba na yeye ni bonge, tutamtia humo. Kaje akiingiza kichwa tukaenda huku, miguu ikibaki juu tutakanyaga.
Amen.
Aende ataenda.
Ataenda.
Tikisa mtu mwambie uwe bonge mwembamba.
Uwe bonge mwembamba.
Uwembamba wa shimo hautasababisha usizame.
Wembamba wa hautasababisha utazama.
Utazama tu. Awe mrefu kama ngongoti, shimo ni fupi, tutahakikisha ameenea.
Ndio. Ndio.
Tamka ile aya vizuri. Nimesikia jicho la kooni, jicho la tatu la roho, nimesikia la kooni. Nani alisema la kooni nimpe hela? Aliyesema jicho la kooni nimpe hela, nyosha mkono juu uje uchukue. Nyosha. Utaki ya chips. Inawezekana ulikuwa unatafuta kusema jicho la kifuani la rohoni hapa, ukasema la kooni. Sio la kwenye koo. Jicho la tatu la rohoni. Amen. Uwe nalo, litakusaidia. Hata uko kwenye mahusiano, akikusumbua unajua huyu si mwenzangu na hatuwezi kwenda safari moja. Ukishapata hiyo taarifa, be careful kwenye kila unachokifanya. Lakini kama huna jicho la rohoni, utakuwa unaenda kama gunia, uelewi. Mwisho wa siku unaambiwa mimi nafikiri maisha mimi na wewe yameishia hapa. Unaanza, hey, mbona kuniambia? Hey, mbona ghafla? Hey, hey. Hakuna cha ghafla. Mvua inaanzaga kunyesha kwanza kunatangulia nini? Manyunyu, si ndio? Kwanza dalili ya mvua tunasema ni nini? Mawingu. Ukiona wingu, andaa mwamvuli. Sio mpaka usubiri matone yaanze. Iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Ule mstari wa 8 anasema uharibifu na umpate kwa ghafla. Hebu sema uharibifu.
Uharibifu.
Sema tena.
Uharibifu.
Na umpate kwa ghafla, na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. Kwa uharibifu aanguke wapi?
Ndani yake.
Mimi nasoma Biblia hapa. Asema shimo alilochimba na limnase, ule wavu aliotega umpate yeye mwenyewe. Tena amesema kwa ghafla. Asema nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye. Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Mpe Bwana makofi yako. Usinisimangize. Wasiseme moyoni, haya ndivyo tutakavyo, ndivyo tutakavyo. Wasiseme tumemeza. Waibishwe wafedheshwe pamoja, wanaoifuatia hali yangu mbaya, wanaoifurahia hali yangu mbaya. Wavikwe aibu na fedhea, wanaojikuza juu yangu. Inua mikono yako hivi. Maneno mabaya kwa ajili yangu, fedhea na aibu impate hapo alipo.
Maneno mabaya kwa ajili yangu, fedhea na aibu impate hapo alipo.
Fedhea, nasema fedhea na aibu impate hapo alipo kwa damu ya Yesu.
Fedhea, nasema fedhea na aibu impate hapo alipo awe na aibu fedhea imfuatilie kwa jina la Yesu.
Awe na aibu na fedhea imfuatilie kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wanafurahia hali yako mbaya. Unaelewa? Yaani kuna watu wanafurahia ugonjwa ulio nao. Ile hali ya mapito magumu kwako, watu wanasema yes. Haya Ndio tuliyotaka. Ukikaa hivyo anasema ehe, ndio tulitaka. Ukichechemea sema tumeshapiga mguu. Watu wanafurahia dhiki ulionayo. Ukilala bila kula wanafurahia. Leo kalala na njaa. Usione watu wanajipitisha pitisha hapo nyumbani kwako, wanataka kusikia umekaangiza nini. Wakirudi ndani wanaambizana, leo hatujaona hata harufu ya mafuta, hatujasikia hata kitunguu. Umeelewa? Ukipita unasikia wanacheka, wanagonga chairs. Mungu akupe roho ya uvumilivu. Amen. Kuna wakati wa kula na wakati wa kuto kula. Kuna wakati wa njaa na kuna wakati wa shibe. Leo nakutabiria uwe na wakati wa kushiba. Narudia tena, uwe na wakati wa kushiba na nafsi yako ishibe, nafsi yako isipungukiwe, ili umfurahie Mungu wako. Sungetika amina nzuri ili ubarikiwe.
Amen.
Bwana akupe vya kujaa kwenye mikono yako, akupe iwe ni kazini kwako, fanya kazi kidogo, marupurupu mengi, upate ofa nyingi nyingi za fedha. Biashara unaifanya upate oda nyingi nyingi, ujikusanyie pesa, ulete na zaka. Mbona hapo umeitika kidogo? Upate kabisa. Kazi yako unaifanya, Mungu akuletee wateja. Ukishawapata wateja, kumbuka cha Mungu mletee. Mungu akubariki mwanangu. Mungu akubariki. Awabariki kabisa. Mpeni Bwana makofi. Mungu awabariki kwa mbegu yenu. Kile mnachokihangaikia kikalete faida kwenye maisha yenu. Kile unachotaabikia, unaamka saa 11, unaamka saa 12, unaenda ofisini, halafu usione faida. Hapana. Ujikusanyie kwenye mikono yako upate faida kwenye chochote unachokihangaikia. Sema amen.
Amen.
Iwe baraka kwako na kwa uzao wako.
Amen.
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 Lakini kumbuka, wakati Mungu anakubariki usimsahau Mungu. Kumbuka, kuna mtu nilikuwa naongea naye tena leo, nikamwombea siku za nyuma hapo, ni wiki iliyopita. Wiki iliyopita, yes. Hii ni wiki ya pili. Itakuwa ndio ya kwanza kwa sababu niliongea naye Jumamosi. Ilikuwa Jumamosi. Nikamwambia ninaona kazi mbele yako tena kubwa. Akasema, baba, kweli Mungu wako acha endelee kuitwa Mungu. Kuna kazi iko mbele yangu ya milioni 20. Hizo milioni 20 ni ya kwangu, lakini kazi naenda kufanya ni ya kujenga hiyo nyumba. Inajengewa Bagamoyo. Naongea na mtu kwa sababu Mungu amefanya, wala si jambo la kuficha. Huyu nilisema Christopher unione, ambaye aliniona ofisini, ndio maana nikamtania. Uliwahi kumuona amevaa suti? Ndio leo umeona akapiga ile suti. Nikamwambia umevaa kama mbunge, punga mikono yako. Tuko ofisini, namwambia Mungu anafungua tena milango ya kazi zingine. Asema baba, ndio nimekuja hapa hapa, umeniita nikwambie kuna kazi mbili na zote zinanitazama. Hizi ningeshaenda nikapima na nikapiga hela, ila mvua. Naomba baba niombee hii kazi nayo isikimbie. Nikamwambia mwanangu, mpaka nimekuita hapa, nimekuita ili nikwambie ninachokiona. Sikiliza, kupitia Christopher, I prophesy for you. Mungu akupe na wewe kwa jina la Yesu. Nyinyi wote ni watoto wangu. Mungu akupatie na wewe kwa jina la Yesu. Kama mlango umefunguka kwa huyu, na kwako ufunguke.
Amen.
Mungu akubariki mwanangu. Na kwako ufunguke. Sungeitika amen.
Amen.
Ufunguke mlango. Lakini wakati mlango unafunguka, ukumbuke Mungu wako. Ukumbuke Mungu wako. Utadumu kwenye hilo na hilo na hilo na lile pale. Utamfurahia Mungu wako. Kwa hiyo sasa nikamuuliza, uliwahi shika milioni 20? Baba, nazishikia wapi? Yaani hapa hata nisielewi nitaanzia wapi. Nikamwambia tuliza ufahamu wako. Alafu nyuma nikaona mama yake ameanza kumtafuta. Mama yake mzazi, lakini hamtafuti kwa mazuri. Nimemwambia pale ofisini, nikamwambia mama yako ana shida na wewe. Akasema baba, umejuaje? Juzi katuma mjomba wangu aje kwangu. Nikamwambia mjomba wako alikuja kama kupeleleza, kutaka kujua kinachoendelea. Usimwambie mtu juu.
Ya kile unachokifanya. Asema Baba, basi kama ni kunusurika, ni Mungu amenizuia mdomo. Kweli sijawaambia kitu gani kinaendelea mbele. Halo? Halo? Chunga. Mwambie mwenzako chunga. Alafu fanya hivi. Mfanyie hivi. Zuia. Tatizo, you are talking too much. Para pa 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 para pa para pa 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 pa. Kabla hazijaiva zimekuwa mbichi zote. Zuia. Umenielewa? Mungu amefungua alichokufungulia, nyamaza, fieremba mwenyewe. Weka kwenye pochi yako, sunda, nyamaza. Kwani usiposema unapata hasara gani? Na ukisema unapata faida gani? Si unyamaze, pambana mwenyewe. Mungu amekufungulia huo mlango. Umepata kasafari ka nje, umeanza jamani, naitwa mwenzenu, natakiwa niende nje. Sasa hivi naangalia passport. Na passport sasa kama utaipata. Unafikiri kuna mtu anapenda uende nje? Kuna mtu anapenda upande ndege wewe? Wewe wa ukoo wa Kichibundu upande ndege wewe. Upande ndege wewe, Mama Jumanne, upande ndege wewe. Na kati uliyemsemea hafurahi kuona hata chepe. Hivi ni chepe ni chapa hiyo hiyo. Hafurahi kuona hata chapa ndogo ya mafanikio kwako. Kweli utaenda wewe, utaishia pasipoti, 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 pasipoti. Airport utaenda kupokea wageni. Safari ya ndege wewe ilishaishiaga hapo. Fumba mdomo, zuia. Umeambiwa utaenda, kuwa mpole, fuatilia kimya kimya. Umeelewa? Fuatilia kimya kimya. Ukimwambia atakuongezea nauli ya kwenda. Usipomwambia atakupa nauli ya kwenda. Sasa unamwambia na faida gani? Unapoteza mwanangu, fumba mdomo. Mdomo ulimponza kichwa. Mnanielewa? Mambo mengine usiseme, mambo mengine sio kama nywele kwamba kila mmoja anazo. Mambo mengine nyamaza. Nakataa uharibifu uliosukumwa ndani yangu wakati wa jioni.
Nakataa uharibifu uliosukumwa ndani yangu wakati wa jioni.
Ninakataa uharibifu uliotengenezwa kwa ajili yangu wakati wa usiku.
Ninakataa uharibifu uliotengenezwa kwa ajili yangu wakati wa usiku.
Ee Bwana, wewe ulisema nuru na giza havichangamani.
Ee Bwana, wewe ulisema nuru na giza havichangamani.
Leo hii ninalikataa giza kwa damu ya Yesu.
Leo hii ninalikataa giza kwa damu ya Yesu.
Ninahitaji nuru, ninahitaji nuru, ninahitaji nuru.
Ninahitaji nuru, ninahitaji nuru.
Ninakataa giza kwa damu ya Yesu.
Ninakataa giza kwa damu ya Yesu.
Ninahitaji nuru kuanzia leo.
Ninahitaji nuru kuanzia leo.
Chochote kile nilichokula, chochote kile nilichokitafuna, chochote kile nilichokula, ee Bwana, leo hii acha nikuone ukitenda tena, acha nikuone ukitenda tena, acha nikuone ukifanya tena, acha nikuone ukidhihirika tena kwenye afya yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, mifupa kwa mifupa.
Chochote kile nilichokula, chochote kile nilichokitafuna, chochote kile nilichokula, ee Bwana, leo hii acha nikuone ukitenda tena, acha nikuone ukitenda tena, acha nikuone ukifanya tena, acha nikuone ukidhihirika tena kwenye afya yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mwili wangu, nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, mifupa kwa mifupa.
Naomba e Bwana nikuone ukitenda, nikuone ukitenda, nikuone ukitenda, nikuone ukitenda kwenye maisha yangu, nikuone ukitenda kwenye maisha yangu.
Naomba ee Bwana, nikuone ukitenda, nikuone ukitenda, nikuone ukitenda, nikuone ukitenda kwenye maisha yangu, nikuone ukitenda kwenye maisha yangu.
Chochote kile nilichokula, chochote kile nilichokunywa, chochote kile walichonilisha usiku wa manane, walichonilisha kwenye ndoto, walichonilisha kwenye ndoto, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Chochote kile nilichokula, chochote kile nilichokunywa, chochote kile walichonilisha usiku wa manane, walichonilisha kwenye ndoto, walichonilisha kwenye ndoto, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Chochote kile nilichokula, chochote kile nilichokula, ee Bwana, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Chochote kile nilichokula, chochote kile nilichokula, ee Bwana, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Roho ya uharibifu ikose nafasi, roho ya uharibifu ikose nafasi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya uharibifu ikose nafasi, roho ya uharibifu ikose nafasi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe uliyenipa nikala bila sababu ili kunikamata, leo hii ninafuta vyote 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 vilivyoingia kishirikina, vilivyoingia kishirikina, vyote vyote nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu.
Wewe uliyenipa nikala bila sababu ili kunikamata, leo ninafuta vyote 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 vilivyoingia kishirikina, vilivyoingia kishirikina, vyote vyote nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu.
Vyote, vyote, vyote nilivyokula, kila nilichokula bila ridhaa yangu na nilichokula kwa ridhaa yangu, kwa waganga, washirikina, kwa wapiga ramli, lolote lile nililonyweshwa, niliyokoga, kuanzia leo ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kupitia dhabibu ninayoenda kula, dhabibu ninayoenda kula, mauzauza yote yakatoweke, mauzauza yote yakaondoke kwa jina la Yesu. Maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kichwa, maumivu ya kiuno, maumivu ya magoti yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu, kimya kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Kisiwe kwako tena, kisiwe kwako tena, kwa jina la Yesu. Kila ulichokula, kila kilichokuingia kwako kwa hila, na kinyamaze kimya kwa damu ya mwana kondoo, kikanyamaze kimya, utosi mpaka unyayo wa miguu yako. Toni cha kwenye sherehe, chochote kilichofanyika juu yako, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho. Chochote ulichokula, chochote ulicholishwa, chochote ulicholishwa, chochote ulicholishwa, chochote ulicholishwa, kila ulichokula, iwe ni usiku wa manane, kwa damu ya mwana-kondoo, giza na litokomee, adui akose nafasi kwako, Mungu adhihirike ndani yako. Kila madhabahu iliyochukua nafasi ya kukutesa na itokomezwe kwa damu ya mwana-kondoo. Kila madhabahu hutakula tena matunda ya mzabibu hata utakaporudi. Na fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu wa jina langu. Leo hii nimekula zabibu hii uliompa mtumishi wako namna ya kuiandaa. E Bwana, ninaamini chochote kilichoingia ndani yangu kwa hila umekiondosha, umekitoa. Uvimbe wote, maumivu yote, kansa yote, HIV, kifua kikuu vimetoka kwa jina la Yesu, vimetoka. Maumivu ya kifua yametoka, UTI imepotea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, omba, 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 kataa vyote.
Tunang'oa roho za magonjwa, roho za mateso, uharibifu wote tunaung'oa leo kwa jina la Yesu. Kila uvimbe uliooteshwa kinyume chetu unaharibiwa kwa jina la Yesu. Roho za kichawi zilizopandikizwa kinyume chetu kwa jina la Yesu tunazing'oa kwa damu ya Mwana-Kondoo, hazitakuwepo, tunaziondoa kwa jina la Yesu. Kila pigo lililosukumwa kinyume chetu tunaliharibu kwa damu ya Yesu. Tunaharibu roho ya mateso, uharibifu wote tunaupiga kwa jina la Yesu. Roho za ushindani, roho za upinzani tunazipiga kwa jina la Yesu. Kila mateso yaliyosukumwa iliyo kinyume chetu tunayaharibu kwa damu ya Yesu. Leo yanang'oka, leo tunaharibu kwa jina la Yesu. Hii zabibu inakwenda kuharibu chochote kile tulicholishwa kwa siri au kwa wazi.
Omba, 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 omba.
Kwa jina la Yesu. Nyama za usiku, vyakula vya usiku tulivyolishwa kwa jina la Yesu tumekataa kwa jina la Yesu, tunaviharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vinaharibiwa leo, leo vinaondoka.
Kataa vyote ulivyokula,
Tunakataa leo, tunakataa kwanza kwa jina la Yesu.
vyote ulivyolishwa,
Maandalizi kwa jina la Yesu. Leo tunakataa, leo tunakataa umateka wowote waliotengeneza kwa njia ya chakula. Leo tumekataa kwa jina la Yesu. Namna yoyote iliyotendeka kwa siri au kwa wazi, leo tunakataa.
Futa alama zote, futa,
Tunafuta kwa jina la Yesu. Leo tunafuta
futa alama zote, futa,
alama yoyote iliyofanyika kwa njia ya chakula. Leo tunafuta,
futa alama zote, futa.
Leo tunafuta kwa jina la Yesu. Namna zozote zilizotendeka kwa siri ya kwa wazi, leo tunafuta ishara zozote walizoziigiza kwa njia ya chakula. Leo Kwa jina la Yesu, leo tunaondosha, leo tunafuta, leo tunapiga kwa jina la Yesu kila mguso wowote kwa jina la Yesu uliowekewa ndani ya mwili wetu, leo tunakataa, leo tunatolewa, leo tunaondosha kwa jina la Yesu.
Tupwa kwako, kilichotupwa juu yako, vilivyogusa mwili wako, vilivyosukuma mwili wako, vilivyogusa mwili wako, vilivyogusa mwili wako, vilivyogusa mwili wako vinaondolewa kwa jina la Yesu. Vyote vilivyogusa mwili wako, vilivyogusa mwili wako,
Leo tunafuta, leo tunaharibu kwa jina la Yesu. Leo tunaondoka kwa jina la Yesu. Namna zozote zilizotendeka kinyume chetu kwa jina la Yesu.
vilivyogusa mwili wako, vilivyogusa mwili wako, vilivyogusa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila giza liondoke, toka kwa jina la Yesu Kristo. Adui asiwe kwako, nguvu ya Mungu na ikahusike ndani yako. Giza tokomea kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha ya mama huyu, toka kwenye uzao wake, toka kwenye mambo yake, toka, potea, toka kwa jina la Yesu. Giza ondoka. Adui umekosa nafasi kwenye maisha ya huyu mwanamke kwa jina la Yesu Kristo, ukawe salama. Giza ondoka, toka adui kwa jina la Yesu. Fumuka kwa damu ya mwana kondoo. Giza ondoka, adui tokomea. Kila giza likuache, nuru ikaonekane juu yako, adui akose nafasi juu yako kwa jina la Yesu. Giza na liondoke, litokomee. Nasema giza na liondoke, litokomee kwa jina la Yesu, ukawe salama. Adui tokomea kuanzia sasa katika jina la Yesu, uwe mzima. Sema Baba, katika jina la Yesu, nguvu yako na iwe juu yangu, neema yako na iwe juu yangu kuanzia sasa. Giza lisinishambulie, wala adui asipate nafasi ya kunigusa kwa namna yoyote, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kwa nguvu yako. Najua umenitetea na kunitunza kwa jina la Yesu. Hautaniacha, umenikamata. Nimekufutia makorokocho yote uliwahi kula unayoyajua. Umenielewa? Yote unayoyajua nimeshafuta, unayoyasikia nimeshafuta, ulioonja kwa bahati mbaya nimefuta. Hata kuna siku uliambiwa hii ni togwa, ukanywa, lakini ni pombe. Baadaye uligundua ukajilaumu sana. Nimefuta, nimefuta, nimefuta. Hata hivi kuna watu umepokea hii dhabibu, umeona kama kuna baridi hivi inapita, si ndio? Nimefuta. Na nyie mwenye matatizo ya vifua, nimefuta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitaka nyingi ya kutumia, nitaandaa, utaweza uchukue upeleke nyumbani kwako, itakusaidia, itakusaidia aidha kwa watoto wako, wewe mwenyewe kwa watoto wako, ama wewe mwenyewe, itakusaidia. Kila utakachokula chakula kama kina mambo yake, ukitumia hiyo ina dilute hiyo sumu, haitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjanielewa, ngoja nikurudie. Kuna mtu anasema sijawahi kula chakula cha kichawi, wala kwenye sherehe sijawahi kula chakula cha kichawi. Tunakutana na watu kwenye mahusiano, si ndio? Ulishanielewa hapo? Wale tunaokutana nao zile ni roho. Umenitambua sasa? Ni roho, na mkikutana nao kuna vitu mnashare, vile mnavyo share. Kama umekutana na mtu ana maroho ya kwao, nini kinatokea kwako? Nini kinatokea kwako? Maana yake unabeba ya kwake, umeng'ang'ana na mdomo wake, umeng'ang'ana na ulimi wake, kuna vitu unavichukua kutoka kwake, lazima vitaleta athari kwenye maisha yako. Nimeongea na mtu, kuna mtu nimeongea naye. Sasa tusipofanya hivi hatujafanya vizuri, mi naomba tufanye hivi. Wewe sasa ndio umeachia, umelegea, hujui tu unachokipata kutoka A kuja B, hujui tu kwao kuna roho gani zinaendelea, ni watu wa namna gani.
Ndio maana nikizungumza, si wote mna uvimbe kwamba uvimbe umetokea kwenye mwili. Mingine sio mavimbe, ni makorokocho umeyapata mtaa wa pili. Sasa msinikasirikie, kwa sababu naona mmetulia kama mnirukie, na huko hamwezi kufika, lakini nawaambia ili mpone. Simuitike vizuri. Wachawi hawataitika hapa, muitike vizuri, mseme tena amen. Lazima unayekutana naye muulize Mungu, ni fresh kwangu ama ni shida imekuja kwangu? Umenielewa? Ukiona ni shida, ponya mwili wako, ponya nafsi yako, na Mungu atakubariki. Amen. Tukuza Bwana kwa mikono yako, pepea juu, pepea juu, pige amen. Mungu akubariki. Asante. Nikuombe wewe dada uliovaa kidani hicho kwa shingo, unione Jumanne. Jitahidi upambane Jumanne nikuone na ujumbe wako wako. Sawa? Mungu wa mbinguni akubariki. Nyanyua mikono yako juu. Haleluya. Tuombe. Mwenye nguvu, Baba wa rehema, na kufurahia kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya huruma yako na wingi wa fadhili zako kwetu. Weka jina lako mbele ya madhabahu hii na mbele ya mioyo yetu, ya kuwa wewe utatembea nasi kokote tunakokwenda. Hautatuacha wakati wa magumu yanapotupata. Tunajua utatuvusha, kwa kuwa ulisema hautatuacha, utakuwa na sisi. Mungu, nakuomba wiki linaloanza, wiki la Jumatatu hii na Jumanne hii, Jumatano hii na siku ya Alhamisi na Ijumaa hii, Jumamosi, hizi siku zote na ziwe siku za baraka juu ya watoto wako. Uwabariki waingiapo na watokapo, uwabariki wakaapo kazini kwao na katika biashara zao, katika mikono yao kuwepo na kukusanya na sio kutawanya. Mwezi huu mbele yao wakufurahie, waseme Bwana ulisimama pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatimaye Jumapili wanapokuja hapa watoe shuhuda, wakufurahie, wakutukuze kwa wema wako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba tumeomba na kushukuru, amen. Kulinda. Mwenyezi Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mwenyezi Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Mwenyezi Mungu akuinulie uso wake na kukubariki, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu wa mbinguni atubariki. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki na tuende kwa amani.